Dada, macheza bei gani? 100 kwa 100? Hapa 500 au wapi? Hapa ndo 500. Huku ndo 100 100. Sasa nifungie ya jero 100 inanitosha. Nifungie ya jero hapo. Nipe fungu moja. Ah, na misiki sana hii. Vitu adimu hivi. Niweke hivyo.
Ah, mambo vipi?
Eh, mwanangu. Shwari kabisa mwanangu sasa. Shwari.
Kama kawa nakuona.
Kama kawa babu. Ah, wapi sasa huko?
Au babu, nilikuwa natembea tembea tu mazingira haya hapo hivi.
Ehe.
Eh, nilikuwa naenda cheki, si unajua ma location yetu.
Mhm.
Mm.
Sasa mwanangu, unajua nini? Nimetoka hapo nyumbani kidogo nasema ah, ngoja kwanza niingie kwa mchizi wangu hapa.
Eh, umesema kwamba ulikuwa unakuja Maho.
Eh, nilikuwa nakuja.
Labda kuna deal gani babu, labda yale mamishe yetu nini umepata kibarua huko tukalipiga nini? Si unajua tena sasa hivi muda huu hapa. Naona babu zinakuwa ngumu.
Ah, mamishe wapi babu?
Mm.
Unajua wana mimi yale mambo haya ya kibarua haya. Yaani yamenichosha kabisa mwanangu. Sasa sikia, mimi nilikuwa nimepanga kitu kimoja. Sasa nimejaribu kumuelezea sister kidogo tumezinguana.
Sawa sawa kabisa. Hata mimi nilikwambiaga toka mwanzo kwamba mambo unapoyafanya wewe mengine sio ya kushirikisha watoto wa kike. Yule umemshirikisha mpaka mmezinguana huko. Alafu ujue yule dada yako wao mpo wawili, mkizinguana nyie pale nyumbani inakuwa sio fresh.
Ah, ila hiyo ni kweli. Ila sasa bwana, maana haya mambo ya vibarua haya mimi kiukweli tu yamenichosha mwenzio. Unaona? Sasa mpango nilikuwa nimemuelezea sister ni mpango huu hapa. Sawa. Unaona si tuliachiwaga shamba lile pale bondeni pale.
Ah, yale mashamba yenu hapa chini. Eh, nalijua lile hapa chini, ile la kule na ile la kule juu.
Eh, tunaona mko eh.
Eh, nayajua.
Sasa bana lile tunaona mkodishaga bwana Joseph lile. Sasa bana pale nilikuwa nimepanga lile shamba bora niliuze angalau tutengeneze hata kabiashara kidogo.
Aha.
Unajua tena ah, lakini sister amegoma kabisa. Unaona? Ah,
We Kulwa, Kulwa, mbona dada yenu kaenda sokoni muda mrefu hataki kurudi, shida nini? Tena watoto wa siku hizi bwana, mtoto unamtuma baadaye akaemea alichokifuata anaenda kufanya mambo yake. Wewe mbona umekawa kurudi sana, shida nini?
Shida shangazi, pale hivi wateja walikuwa wengi sana.
Ah, uko umesubiri foleni. Shida ya watoto wa sasa hivi, mkiagizwa mnaenda kufanya mambo yenu, baadaye ujifanya kazi zako za kupeleka sokoni, unaanza kufanya mambo yako tena mengine. Haya maisha yako hivyo.
Hamna shangazi,
Tunakula saa ngapi sasa?
sasa hivi tunafanya tu haraka haraka.
Basi chapo, watoto wana njaa.
Sema ndo hivyo, kakae na sister vizuri, uzungumze naye atakuelewa tu. Mbona jambo zuri hilo, sio jambo baya sana.
ah, hapo kidogo umenifungua akili. Sababu hapa unanijua tena mimi nilikuwa nisharuka tayari. Sasa sema, kwa hiyo umesema unaelekea wapi huko?
Huku mimi kwa naenda mazingira ya hapo kati hapo, nilikuwa kuna mshikaji naenda kumcheki.
Eh,
Eh, niambia jana, oh, anakaa kazi sasa, nataka nikamsikilize kama issue ikikaa nitakwambia, ila kama tusipoelewana naye basi nitakwambia bana.
eh. Haina shida kwa sababu wewe una safari zako huko.
Mm.
Ngoja tu na mimi basi nirudi au maskani kusudi nikaongea ongea naye sister, si unajua tena.
Basi poa babu, haina noma, sema.
Eh.
Shoga yangu, habari?
Nzuri shoga yangu, za siku nyingi.
Jamani, yaani hata tunaishi kijiji kimoja hiki ndugu yangu, hata uonekani.
Shoga, nimesafiri kidogo, nilikuwa nimeenda Geita nyumbani hapo salimia salimia. Kwa hiyo shoga yangu ndo nimerudi.
Na shoga yangu, nilikuwa naumwa, yaani kidogo niende na maji.
Ulikuwa unaumwa nini shoga yangu?
Yaani ugonjwa ulinikaba tu ghafla, hata nikasema huyo shoga yangu huyu hata kuja kuniona hamna. Mwanangu ndio anahangaika, anaenda huko kwenye vibarua vya watu anadhulumiwa, yaani tunapata kidogo tunakula, lakini Mungu asaidia, niko salama shoga yangu.
Shoga yangu.
Sasa hivi nimepata unafuu, natoka.
Shoga yangu, tumshukuru Mungu.
Ni kweli jambo la kumshukuru Mungu kwa vile niko salama, namshukuru Mungu kwa vile napata unafuu, niko natoka kidogo kwenda hapa senta.
Odi. Rafiki yangu sana, odi.
Karibu nani?
Mimi hapa rafiki yako shoga yangu.
Karibu shoga yangu, hiki hapa na kiti.
Habari mwanamke, kwema? Shingapi nyanya? Naye matole shingapi? Mnapata nyongezo mwanamke? We ni mteja wangu jamani, niongezeko jamani. Asante. Haya.
Rafiki yangu, mbona umeadimika sana?
Mimi nipo shoga yangu, mbona wote mnaniuliza? Nimekutana na rafiki yangu kule Sheila, na ananiuliza hivyo hivyo. Kwani mlikuwa mmenimisi sana?
Tulikuwa tumekumisi sana.
Siku nyingi hatujakuona.
Mi nipo shoga yangu, nilikuwa nimetoka kidogo tu.
Au unatuficha rafiki yetu, labda ulikuwa umeolewa.
Shoga yangu, mi wakuolewa kweli? Kwa kazi gani kwanza? Kila kibwana ninachokipata kinanitelekeza hivyo, kila kibwana kinachokipata kinanitelekeza, sijui na gundu gani.
Mungu atakujalia utapata mwenzio wa kukaa naye maisha yako yote.
Haya rafiki yangu, tumshukuru Mungu tu, jambo la kumuomba Mungu na kila kitu tunamkabidhi Mungu wetu.
Inshallah.
Shoga yangu, mi niondoke, maana nilikuwa na waiwai, nimepita nimekuona, mi naenda zangu hapo, nipite sokoni nikanunue vimboga.
Haraka haraka hivyo.
Mi na waiwai tu.
Sisi hapa tumekumisi mwenzio, tuongee. Karibu, karibu Angel.
Dada.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu Angel, umetumwa?
Ndio dada, nimetumwa.
Niambie.
Dada Neema anakuita nimuongeze na wewe.
Sawa. Ngoja kwanza nifanye fanye kwa kazi hapa nimalizie ndio twende.
Sawa dada.
Naona umepata na ugeni, mi naondoka hivyo.
Haya, sawa.
Haya.
Kaa hapo Angel, nimalizie kazi zangu tutaenda.
Sawa dada.